Coordo, nitafuta kuuliza uli
Unaishi wapi?
Quartier Katoi.
Avenue?
Katoi.
Numéro?
Donc, quartier Kasika, avenue Katoi.
Numéro?
Sikumbuki mzuri.
Ok, merci. Tunakutolere.
Alors, Coordo, ulisema que chez population tunapaswa kuwa nalipa impôt. Mais alors, ni mzuri kulipa ile impôt. Comment muna pense kusoutenir ma activité de revenu za bajene mu cadre ya entrepreneuriat? Na kushite kwele question, hamuna besoin ya kutusensibiliser pour que tuingie mu armée, hapana. Mais juste wenyewe washatangulia ma effet zabo ndio zitatusensibiliser pour que tuingie mu armée. La première des choses, on sait bien que biko mu armée juu ya kutuchunga, ndio tuko conscient na ile. La deuxième des choses, banagusa kidogo juu ya kusoutenir mafamille zabo. Mutera tone circulation ya makuta, on se demande banapokeaka bapokeaka.
Question ingine, sous question. Donc, maire de la ville.
Ingine question yenye nitafuta uliza ye papa maire de la ville. C'est vrai, mu exposé yake aliparle juu ya sécurité na insécurité. Alors ça nilikuwa na shimama pale, nikaona kama sécurité iko na forme za mingi sana. Alors mie ndaji marteler pale ku sécurité alimentaire. Mie c'est vrai masasi napiga déjà ni insécurité na kulalangu njala, eh? Non, ni insécurité. Munapense aye kushe population. Asante sana.
Asante sana.
Babandi walipika lisasi kiza kufanya sekuri kakosekana. Bandugu, watu wa kubebana bawili bawili kumoto, tuangaliane vizuri sana. Moto naingia mukartie biko bawili, muone biko suspect. Jua tuye kama bana bali wakufala makoti tena. Maana unaona wanafala koti, kumbe wanaficha na marevolvere ndani.
Tusikilizane. Mama anauliza ulizo mbili. Ya kwanza, mama anasema juu ya shida ya babwizi wewe wanatumikisha moto. Ni kusema tulishakataza ku niveau ya tulipana communiqué kama inakataziwa dans la ville de Goma mtu kubeba batu mbili kumoto. Inakataziwa sababu watu wenye biko na beba watu wawili kumoto inaconstitue kwanza de la première fois shida kumotari. Unabeba watu haubajui na ndio wenyewe wanakuua wanabeba.
Hii ni MTV1 Online inayokutangazia toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, eneo la Uswahili. Leo ni Alhamisi 11 Septemba mwaka wa 2025. Jina langu Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete toka mji wa Goma. Tunasikika pitia redio na mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, YouTube, LinkedIn na Twitter. Taarifa kuu ni hali ya wasiwasi Ntoyo, Manguredjipa na Fotodu magharibi mwa mji wa Oicha wilayani Beni. Mauaji inayowakera watu wengi eneo la serikali kama vile eneo linalodhibitiwa na M23. Julien Katembo Ndalieni ni meya wa mji wa Goma.
Ni kusema tumeomba raia yetu ya Goma ikae kimya kwa dakika moja sababu ya shida ndani ya Kongo. Ni kusema mu Grand Nord, mu territoire ya Lubero na mu territoire ya Beni kunakuwa shida yenye inanyamaziwa leo na communauté Umoja wa Mataifa na gouvernement ya Kinshasa. C'est-à-dire kwa ni nini bwana journaliste? Tuko na phénomène ya ADF. Ni kusema leo ukauliza wa gouverneur ya Kinshasa kiti ya Beni mwana huwa watu Beni habajui. Comment un état yenye iko na disposition ya maservice yote yenye na renforcer administration, FARDC, jeshi yetu, service ya renseignement yetu tunaita ANR na service ya polisi, mpaka leo hawajua kama mtu mwana waka population mu Grand Nord. Batakwambia leo ni ADF, banakwambia leo siku ingine ni ADF MTN. Donc c'est une confusion. Na ile confusion inatokana na uongozi mbaya. Kunaisha siku mbili wameua watu Ndoyo. Ndoyo c'est un village yenye iko à quelques 10 à 7 km na cité ya Manguredjipa. Baliua plus de 100 personnes abattues par coup de machette. Baliua na machette. Jana bameua watu Fototo. C'est à quelques 10 km, kilomètre 10 na cité ya Oicha. Silas, gouvernement ya Kinshasa inanyamaza, Communauté internationale inanyamaza, structure kituo ya kuhusika na droit de l'homme ya MONUSCO aucun rapport. Sasa hiyo ni shida na hiyo yote inaniluma ya kwamba ile population imeteseka voilà miaka 10.
Sasa
Depuis 2013 ile population ilianza kufa, excusez, depuis 2014, voilà maintenant 11 ans. Cette population a droit à la vie. Ile population iko na droit ya maisha na haiko pale peke yake. Ukafika Bunia, shida ni vile vile. Juma nyiliisha baliwa watu Bunia. Ukafika muho plateau ya Minembwe, shida ni vile vile. Lakini leo hii ukafika fasi kwenye AFC M23 inaishi, voilà maintenant kimya na population iko témoin, sécurité iko kimya. Hasa tunafanya appel ku gouvernement yetu ya Kinshasa na ku communauté internationale, les communautés congolaises qui sont à Lubero, à Beni, à Ituri et dans le haut plateau de Minembwe, biko na sheria baishi na banapashwa aishi sawa wengine wa Kongomani. Na gisi wananyamaza, hatutasema ni kitu kingine, tunaweza ita complicité ya kifo kia Wakongomani. Bwana journaliste.
Mnaendelea kuzidisha uongozi wenu, hamufikirie pengine kwa mazungumzo ya Doha?
Ni kusema tunazidisha uongozi wetu ya kwanza tuko Wakongomani. Na ya kwanza hatutatoka Kongo. Tulizaliwa Kongo, tunakomalia Kongo, tutazeekea Kongo na tutazikwa Kongo. Ndio maisha yetu. Ni kusema sasa polisi, uongozi yetu ni uongozi wa raia, ni uongozi wa proximité. Ni kusema tunapaswa karibia raia kutosha ile crise ya confiance entre sisi na raia, sisi kama viongozi wa administration na kati ya jeshi yetu na raia. Ndio maana tunasogelea population, tusikie shida ya population kusudi tuitatue. Tukakuwa mbali na population hatutajua shida yake, lakini tunakaribia population, tuongee nao, watuambie shida yao kusudi tuitatue. Tulikia kutumikia population, hapana population kututumikia. Ni kusema tuko watumishi wa raia.
Chama cha M23 kimeweza kuwafunza polisi na kwa sasa wamerejea katika mji wa Goma. Meya wa mji wa Goma ameweza kueleza majukumu atakayofanya polisi.
Ni kusema tuko menana police de proximité. Ile polisi maana yake nini? Ni polisi yenye inakuya remettre, inakia rudisha ordre public. Ni kusema l'État tulikuwa na vivre mu situation yenye l'État haiko, uongozi hakuna. Mena na désordre ilikuwa mkila secteur ya maisha ya Gomatracier, kulikuwa vitu vinaenda, vitu vinachanganyikiwa. Lakini hii polisi imefunzwa na kisha kufunzwa inakia sasa rudisha kila kitu kumustari, ordre public wanakia itia mkila secteur ya Wakongomani, na tutaanja msecteur ya barabara, sababu shida zinakuwa mingi ndani ya barabara. Leo hii tunakuwa na vitu ine ndani ya barabara, kunakuwa maaccident juu ya ivresse au volant, ulevi wananchi wakitembeza. Ya pili excès de vitesse, watoto walisharudia kwa masomo, c'est le Congo de demain, wasiwe watoto. Ya tatu excès de volume, kuna wakati mtu iko natembeza basi excès de volume hata sikia, njo shida ile. Ingine ni kutembeza mtu iko kuvola na iko naongea kwa telefone, ile kitu inakataziwa. Na ingine sasa kurespecter code de la route. Ni kusema hii mambo yote unaona ni secteur yenye tunapaswa kutia ordre, hasa hasa ivresse au volant, sababu beaucoup des accidents, accidents mingi ndani ya vile Goma ni shida ivresse au volant. Ile ni shida kwamba paske tunataka leta ile tester yenye tutakuwa natia kukinywa ya mtembezaji, ikiwa wa pikipiki, ikiwa wa basi, ikiwa wa gari kubwa, ikatuonesha kama ulikunywa pombe, siku 5 ndani ya kasho na amani itakia juu yake, kusudi population yetu itie kama wanapashwa tembea ndani ya inji ya yenye ndani kuwa ndani sheria, na kusudi hii inji tuweze kuheshimisha nje na ndani.
Ni tukio mbaya zaidi wilayani Lubero ambako bado wengine wametekwa na ADF. Katika uangalizi wa Umoja wa Mataifa na Human Rights Watch.
Tutasihi viongozi wa ndugu wa baba na wa mama wasimame pour une minute de silence ya population à 10 km na Manguredjipa ambayo imeuawa. Tutasimama pour une minute de silence.
Asante, asante. Unaweza keti. Itajengwa na nani vijana? Kongo itajengwa na nani vijana? Kasika itajengwa na nani vijana? Kasika itajengwa na nani vijana? Na Goma itajengwa na nani vijana? Makofi. Na sisi wenyewe hiyo, na sisi wenyewe hiyo, na sisi wenyewe hiyo, na sisi wenyewe hiyo. Asante, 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 asante.
Katika mji wa Goma, AFC M23 kiendelea na hamasa kwa watu wenye silaha kuripoti silaha zao, akisema Julien Dalieni wa Goma.
SADC balijiretrouver Mubambiro comme prisonnier de guerre. Nous sommes les amis de la paix. Balikuwa wa prisonnier de guerre, mais tukasema non, nous nous voulons la paix, ok, batoke baende. Ils ont traversé ici la frontière, hoté la queue sous les pattes. Tunasema sasa hivi mwenyewe unaiona unaweka silaha chini ya kitanda, 40,000 hommes zilishindwa kukamata même 1 mètre kwa M23, wewe leta silaha kusudi population ibaki na amani. Détenir l'arme illégalement, peine inaenda de 10 à 20 ans de prison ferme. Uko na 40, uko na 35 ans, sur sa tête bakadepose 20 ans, unajua hali yenye utaishi ndani. Na tuko unadanganywa na député mwenye iko Kinshasa, yeye watoto wake biko Bulaya, wewe anakudanganya kusudi déstabiliser comme quoi la communauté internationale iseme kama tuko ni capacité ya kusécuriser ville de Goma. Sisi tunakamata na kutoa kutia ku prison, yeye anabakia na watoto wake biko Ulaya biko nasoma. Unaona shida? Silaha tuilete kwa mzalendo. Probabilité short ya des choses. Ya kwanza unaleta silaha, ya pili unachagua. Kama unapenda maisha ya kiserikali unarudia kukisoda, kama unapenda maisha ya kisivili ine ou 2 semaines, okay, unarudia mvisivili. Tunasikilizana population ya quartier Kasika. Tunayo hapa uzaviro kungana weka wa FARDC dans nos maisons bien kwa hapa des officiers bako hapa na hapo ndio biko na tirer les maficelles banapana des armes, trois armes pour stabiliser la population. Ni kwanza msha sikie on te prend, tunakutia pale Munzenze, voilà, on va mettre les juges, les procureurs, ils vont dire les lois, utapata shida. 20 ans, 10 ans haiko black. Sawa? Tunasikilizana basheni. Usiende haribisha avenir yako jua bongo. Wanakudanganya fasi kwenye toute une armée nationale qui est le FARDC inashindwa kudéplacer kusongesha watu même 1 mètre, bien équipé, bien nourri, ni juste kama wanakulaka na bien, inashindwa. Banaongezea FARDC, banaongezea wazalendo, banaongezea FDLR. Est-ce que muna zile forces zote zinashindwa kutudéplacer même 1 mètre 1 centimètre? Maintenant arme yenyewe naweka Kalashnikov chini ya kitanda, tuta tutoa hapa. On a signé les accords à Doha, batu wakakunya hapa mapombe wakasema no, hapana, cette fois-là wanaenda. Tukawaambia non, ne quitte pas ici. Vous êtes obligés de coopérer avec nous parce que l'AFC M23, nous sommes le pouvoir du peuple. Tunasikiliza population, tunaapproche population tusudi tuyue shida ya population na tuitatue. Njoo ile ndio ni kusema tunaalika nguvu yenu, sababu sécurité hatutaiweza kama hakuna participation yenu ne population. Ok, dans aucun état dans le monde kusécuriser population yake inaweza weka kila mlango itie jeshi, kila mlango itie jeshi. Huko nje ya vile, huko nje ya vile ile nchi hawezi pata, lakini kusudi tusiweze sécurité ya Goma, tucoopérer, mtuoneshe wabandi, huyu anaweka silaha, tumtoe ndani ya population aende ku prison fasi kwenye kunapasha wekoa wabandi pour une rééducation.
Hata hivyo tumezungumza naye Teuru Remesha kutoka mobilization ya M23.
Watoto ya Kasika oye! Watoto ya Kasika tunawashukuru sana kwa mapokezi.
Haiko tour ya kwanza tunafika hapa, mnajua tulikuwa hapa mwezi wa pili, mwezi wa tatu tena tukakuya. Hii ni quatrième fois tunafika hapa, lakini tulifika na habari mbaya ya mama yetu chef de quartier ya kutuambia bureau balilunguza pale. Njo tunazoeaka kufanyia mitingi zetu, tunaongea na population. Ni habari ya huzuni sana sana. Hiyo bureau inatusaidia kurésoudre maproblèmes za mingi. Mama ani hapumuzike halalake kwa juu ya nini? Kutafuta masolution juu ya population yetu ya hapa Kasika. Piga bouteille na huko unaogopa wako wewe mu quartier. Uko quelque part unapiga bouteille yako, bako wewe uko na ucalculer, haiko vile. Mako unatafuta chomoka tu ni un pas deux pas, wanakwambia shh, un pas en arrière. Ndio walikuwa wanasemaka. Unarudia mkuu, wanakutia munyembesi. Haiko vile. Bana kutia munyembese, phone inatembea, porte-monnaie naenda, na hakuna kwa kusemea na hakuna mwenye utaita. Ile blague leo bandugu, ile blague haiko. Sécurité yako na sécurité ya vitu vyako. Zamani kulikuwa polisi, mimi nafurahi juu kwa viongozi wa polisi wiko hapa. Polisi ya Kongo ulikuwa unaiita inakwambia sie walituambiaka tukwe tunalinda raia na mali yake. Haiko vile. Sasa we raia mauna mali tutakulinda hako nini? Njo vile banasema sie lo sheria inatuambia tulinde raia na mali yake. Sasa we uko na mkartie Kasika, uko na mali gani tutakulinda ye? Njo wanaenda kule banakuwa bagarde kuma nyumba ya ba Indien, kuma nyumba ya ba Libanais, kuma nyumba ya ba MONUSCO, kuma nyumba, lakini sie raia banatuacha la merci ya wale wakoboe wa umu mukaka tindo, na hakuna kwa kusemea. C'est soit unahama, soit unafunga roho unakabiliana na hali tu. Si ni vile wandugu? Lakini ile sécurité chama yetu nasema ni priorité de priorité. Monsieur le maire aisha baelezea masource ile insécurité. Ba kwanza FARDC ni ba beau-frère yetu, ni ba ndugu yetu, ni ba kaka yetu, ni ba dogo yetu. Pengine walikuwa wanatoka tu ni mtoto wa soda naye anavala, haiko vile baga. Mimi niko na rafiki yangu tumalizane masomo. Ni lieutenant colonel leo. Lieutenant colonel s'il vous plaît. Ndio grade ya kwanza alianza nayo. Ndeza sema na jina yake hapa. Mtoto wa mukana azaliwa mukana komalia mukana. Kumbe washamutia ku OG na anapandaka magrade tu naye na kwa soda. Siku tu mimi namuona lieutenant colonel, mimi nasema bo chabere chinanda. Bale watu abakukimbia wote. Si mnajua hii peke. Tactique za kisoda sitazisema hapa, lakini tactique yenye wakuu viongozi wa kina force walitumikishaka hapa ilikuwa ni nini? Ni O. Balitiaka watu mu O. O ni kusema nini? Au nafasi ya kutokea, si vile? Shwa yenye uko nayo ni kutia tu mikono juu na wanakupokea, unaenda unafanya mafunzo, unafanya recyclage, unaendelea kutumikia nchi yako. Wamingi wa FARDC wa policier walitika wakajirendre, bamwa walikuwa MONUSCO wakasema si hatupendi M23, siye mtu démobiliser. Croix-Rouge ilienda pale ku MONUSCO bakaandika acte d'engagement 1400 quelque chose hivi, bakaandika acte d'engagement, tunatoka mkisoda, unaacha bottine ya leta, unaacha tenue ya leta, unaacha arme ya leta, unarudia kwenu kunyumba. CICR bakamata ikawatia mabisi bakaenda Beni. Sasa fika Beni ase no, tunafika ma unité zetu, wanamwambia no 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 no, nyie mshaandika kama mnatoka mkisoda. Balienda 1400, lakini ile kama 40 combien de mille ba mingi balitika, wanasema sie tunapenda kisoda. Bako wapi? Bako Rumangabo bandugu bale bapomba wenye mlikuwa mnaona hapa Goma, bote biko Rumangabo, biko wanakula makuku waishanenepa mweziona makuku na kupona ne banawatilia ndani na mayai. Siku ya bona leo, siku ya Noel wanakula na mayai. Bangisha baishamo bote baisha kwa watu wazima na mubale Bajuni ba Kongole njo ba mingi waisha toka. Muliona polisi yetu yenyewe ilikuya, mimi nawaza wakuu viongozi walitumana kama regiment moja, mimi nawaza kama brigade, ni wale wale wa ndugu yetu wa FARDC. Après kusoma wanawafundisha patriotisme ni nini, Kongo ni nini, raia ni nini, wana comprendre kama nyie population njo mali ya soda.
Asante sana.
Kuja Kasika kufanya kazi zetu za kawaida za kuwahimiza raia na kuwahimiza vijana waingie kwenye jeshi na kuambia wa vijana waache tabia hizo mbaya ambazo zinaleta usalama mdogo katika kata la Kasika. Sisi tunaweka mkazo kwenye formation kabla ya kutumia mtu, kwa sababu unaona hiyo wakati wa zamani, hiyo uongozi wa zamani walikuwa wanafanya ni kama kuiba nchi. Wakati wanapatia mtu appointment atumike fasi fulani, yeye anafikiri hiyo pesa ya umma inakuwa yake na anachukua hiyo makuta anaitumikisha kwa hiari yake. Sisi tunaomba watu wafanye formation, kuwapate ideolojia ya chama, kuwafundisha kama mali ya umma iko tofauti na mali ya mtu binafsi. Ndio maana tunasema watu wafanye formation mbele ya kuingia kwa kazi. Wazalendo au wa FARDC ambao wanaendelea kujificha, tuna namba zao, lakini hatujue wako wapi. Tunawaomba wakuje watoke katika kujificha, ni Wakongomani waje watumikie nchi yao, wajenge nchi yao. Hao wa vijana wetu wazalendo sio askari au sio askari, ni civilians ambao wamechukua bunduki. Wakuje wakitaka kurudia maisha ya kiraia, tutawaweka kwa maisha ya kiraia, na wakitaka jeshi wataenda kwenye training, kisha wanakuwa askari wanatumikia nchi yao.
Direct ku question, ukianza kueleza eleza tutakunyang'anya micro. Asante.
Jambo, mimi ni Mama Ange na mimi niko mkaaji wa Kasika. Niko na deux petites questions. Question ya kwanza yangu ni nini? Ni par rapport na administration. Parce que depuis mulingiaka, c'était le 27 janvier 2025, kuko batu benye walikuwa natumika kuma administration. Mais au moins 90% ndio benye biko na souffrir, abiko tena ba bénéficiaire ya kumakazi yabo. Sasa nilikuwa nauliza hivi parce que na mimi niko parmi aussi bale ba 90% benyewe atutumikake tena, na munasema insécurité iko naendelea, bale batu wenye balikuwa na makazi yabo abatumikake tena, biko na mafamille, si bataingiliana tu usiku juu batoto biko nalia njala, banajua magharibi papa alikuwa anakuya analeta mukate, mais papa ashakuwa chômeur kunyumba. Njo nilikuwa nasema gisi mulikuya kutugombola, mungetusaidia sawa wale batu walikuwa kwa makazi mu administration fulani, mungeacha bale batu babakie na maposte yabo, même si kutakuwa maaju bale bambele baendelee natumika na abo bamupya baba baingie. Njo question yangu ya kwanza hii. Question ya pili, nisikia mnasema juu kuko déjà police de proximité enfance. Shi tunaishi mwi partie hapa pembeni tu juste à côté ya makaa Katindo vya vile. Shi tunaona koma batoto ya bamilitaire biko na souffrir, batoto biko nalala kuma église, banalala kuma masomo. Hapa se masomo ilifunguliwa, biko na bafukuza bote. Déjà tunaongeza tena kuba enfant de la rue, parce que mi najua mu Goma ndio ilikuwa province ya kwanza mu niveau ya est ya ba enfant de la rue, parce que moi je suis assistante sociale. Sasa ba enfant de la rue tena banaongezeka mumungini juu hakuna suivi. Ndio nilikuwa nasema gisi kusha kwa police de protection enfance, bajiarrange bafe suivi sana ya batoto. Batoto wanasouffrir mu quartier ovyo. Asante.
Shangilia kwa question nzuri sana ya mama, shangilia. Asante.
Okay, asante sana. Mama anauliza, dada anauliza ulizo mbili za mzuri sana. Tumpigie tena mikono. Mama anauliza ulizo ya kwanza ni juu ya administration. Anasema kulikuwa watu wakati la ville de Goma a été libérée, c'était le 27 janvier. Anasema kulikuwa watu wengi walikuwa na makazi. Tusikilizane, tusikie jibu.
Fujo. Kulikuwa watu walikuwa kwa administration, wale watu walienda pembeni. Nikiwaza mama anadanganyika kidogo. Wakati mimi nakuwa nommé comme chef de l'administration dans la ville de Goma, maire de Goma, nilipana communiqué après 3 jours. Mtu yeyote mwenye anajua alikuwa anatumika kwa administration akuye kukazi. Communiqué iko. Wakakatala kukuya parce que walikuwa najua que c'est une aventure de yenye itafanya 2 3 jours. Ils ont refusé de venir. Il est ici. Wenye walikuya, nous travaillons aujourd'hui avec eux à la mairie. Tuko nao pale ku mairie tunatumika nao. Kwenye tulisimamisha ni wapi mwa administration? Tulisimamisha administration yenye iko à caractère na ma service za activité ya recette, génératrice de recette plutôt. DGI, DGRAD na DGDA. Ndio zile tulisimamisha. Tulisimamisha juu ya nini? Il fallait tu refonder administration ya ile ma service parce que bwizi ilikuwa ya mingi. Walikuwa na baja ba mingi, na wale baja ba mingi kazi ilikuwa nini? Ilikuwa kuiba watu mu quartier. Tukasema okay, acha tusimamishe hizi tuone kama tufanye refondation. Na kufanya refondation ni nini? Wenyewe walikutaniwa wiko makazi na leo wiko natumika. Wenyewe walikatala na wengine wakakimbia Beni parce que les autres wakamwambia no, wale tunataka watosha pale mtoke, wengine wakafata nani province bakaifuata Beni. Et ils sont à Beni. Demandez wale gisi wanaishi kule, biko na souffrir. Insécurité plus crise. Hatukufukuza mtu mama hapana. Ce que tuko nafanya nini? C'est la refondation de l'administration publique. Sababu administration ilikuwa haiko.
Prenons le plus bel élan dans la paix au peuple ardent. Parlez la paix plus beau qu'avant, dans la paix citoyen. Entonnez l'hymne fièrement, saluez l'emblème d'or de votre souveraineté, Congo, don béni au pays Congo, bien-aimé Congo, nous peuple jouer au doux soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré, sois les témoins.